Leo tutaangalia kwa haraka sana tofauti ya maono na ndoto zinazotoka kwa Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza tuangalie maono, vision ni nini? Maono ni uwezo wa kuona zaidi ya macho ya kawaida au uwezo wa kuona mambo yanavyopaswa au yanavyostahili kuwa katika uasili wake, lakini maono nayezungumzia au uwezo huo sio kwa macho ya uasili, bali kwa macho ya kiroho. Uwezo ambao unapeanwa na Mungu katika nafsi zetu ili tuweze kuona au tuweze kujua au tuweze kuelewa mwisho wa jambo kabla ya mwanzo, au kuelewa mambo kwa uwezo wa kiroho, a vision. Au kwa maneno mengine tunaweza tukasema maono ni ile mtiririko wa mapicha, images, katika mawazo ya mtu akiwa ameamka au akiwa anajielewa. Na pia maono huja wakati mtu yuko kati ya usingizi mzito na usingizi mwepesi, kumaanisha mtu kama huyo ukimuita au ukimguza kidogo anaweza akaamka. So maono huwa yanatokea katikati ya usingizi mzito na usingizi mwepesi, na pia inakuwa ni ile hisia ya kuhisi au kujua na kuelewa mambo ambaye haujui umeyajua aje. Watu wengine wanaita intuition, knowing without your knowledge. Na pia jambo lingine naweza nikasema kwa undani ndio uweze kuelewa ya kwamba maono yanakuwa ni baadhi ya zile vitu mimi wanaita flash of the light. Ni kama katika giza wakati tochi inawashwa alafu ikazimwa, hiyo mwangaza ambayo inakuja safari moja na kuzima, ni ile hali ya kwamba unafunuliwa kuonyeshwa kitu fulani kwa masekunde kadhaa, lakini spirit yako au roho yako hata mawazo yako inaweza ikaona, ikajua na ikaelewa jambo fulani. Hiyo ndo naita maono. Kwa hivyo tuangalie ndoto ni nini. Ndoto ni hali inayotokea kwa mtu wakati mtu yuko katika usingizini mzito. Na hapa mtu hata ukimguza au mwite anaweza kosa kukusikia au kukuitika kwa sababu amezama ndani ya usingizi mzito. Sasa ndoto hapo ndio huwa yanadhihirika. Kwa hivyo tuangalie kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hivyo tunaona Mungu huongea katika maono na pia Mungu huongea na wanao katika Ndoto. Hivyo ndoto inakuwa ni baadhi ya njia ambazo Mungu hutumia kuongea na wanawe kwa mara kwa mara. Na pia kama unakuwa ni mtu wa kusahau ndoto zako au unaota na uzikumbuki, hiyo katika lugha ya kiroho tunaelewa inaitwa attack in your dreams and in your visions, na unapaswa kuomba ili kuzifungulisha. Kabla tujaangalia tofauti ya ndoto na maono zinazotoka kwa Mungu au ndoto na maono zinazotoka kwa Mungu zinakuja na vipengele zipi, tunaweza tukaona umuhimu wa ndoto. Kwa mfano katika kitabu ya Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13. Hatutasoma yote kwa sababu ya muda. Maandiko inasema hivi ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akampa maagizo, akamweleza waondoke mahala walipokuwa waelekee Misri, waende wakajifiche kule, kwa kuwa Herode anatafuta amuue mtoto ambaye alikuwa Yesu akiwa mchanga. Kwa hivyo unaona ndoto zinakuwa ni very very important pamoja na vision. Na nitakuja kuongea kuhusiana na ndoto inayopeana maonyo, marekebisho, mwongozo, na ndoto ambayo inapeana ujumbe. Ndoto zingine zinaleta vipawa za kiroho, zinakuja kuachilia mtu, kupeana kwa mtu spiritual gifts. Kwa hivyo tuangalie kwa haraka sana ile ambaye tunaita ndoto zinazotoka kwa Mungu na maono zinazotoka kwa Mungu huwa zinakuja na attributes au zinakuja na vipengele zipi? Kipengele cha kwanza, ndoto na maono inayotoka kwa Mungu huja na amani. Wakati unaifikiria au unawaza kuhusu hiyo ndoto au hiyo maono, huwa inakupa amani katika moyo wako, na hiyo ndio baadhi ya sauti ya Mungu. Wakati mahali popote utaposikia Mungu anaongelewa kwa roho na kweli, Mungu huwa anaacha amani katika mioyo ya watu kutokana kwa ujumbe wake, iwe mahali popote utaisikia. Na huwa tunaweza tukatofautisha vitu vizuri na vitu viovu, au deals nzuri na deals ambazo haziko sawa, kutokana na amani ambayo tunahisi katika mioyo yetu. Tuangalie kipengele kingine cha pili. Wakati wowote utahisi katika ndoto au maono, ukifikiria kuihusu, utahisi inakupa matumaini, hope, matarajio. Unasikia kama ulikuwa unakata tamaa, umeota ndoto fulani ama umeona maono fulani, ikakuja ikasisimua nguvu zako au matumaini yako na ukapata nguvu mpya. Kwa maneno mengine yanaleta encouragement. Na jambo la tatu, sauti ya Mungu kutoka mahali popote, ikiwa itakuja kwa ndoto au maono au popote, huwa inaleta contentment, hali ya kutosheleka. Ukisikia inakutosheleza. Na kitu kingine cha tano, inaleta kitu ambaye tunaita furaha, joy in the spirit. Unasikia inaleta excitement fulani ambaye iko na joy, ina furaha isiyokuwa na kifani. Na jambo lingine, ndoto au maono au sauti ya Mungu popote huwa inalete hali ambaye tunaita kutosheleka, contentment. Kwa hivyo ukiwa na ndoto au maono au kuna jambo ungependa nifundishe ambayo ni masuala ya kiroho, ni vyema ushiriki nami kwenye comment section wazo lako, ndoto iliyokuwa nayo imekushinda kutafsiri, shiriki nami kwenye comment section, nitatengeneza muda ya kuzifasiri na kuzitafsiri. Na pia hakikisha unatufollow kwenye YouTube Revival in the Nations. Nimefundisha mambo mengine mengi kama hayo. God bless you. Shalom.